Ndugu zangu wa Tanzania, ningependa nichukue nafasi hii kutoa pole sana kwa wahanga, familia za wahanga waliopoteza maisha yao katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere na kwa taifa zima kwa ujumla. Lakini vile vile, pamoja na kwamba kumetokea kauli za kusema kwamba kusiwepo na lawama, ningependa kukataa msemo kwamba ambao tumeuzoea kwamba ajali haina kinga. Ajali nyingi sana, kiwango kikubwa sana ni ajali ambazo zinaweza kuzuilika au ni ajali ambazo lazima kuwepo na precaution, kama ikitokea basi iwe mitigated, impact yake iwe mitigated, kwa maana kwamba kama ni kuzama kwa chombo cha usafiri basi kuwepo na vyombo vya uokozi. Kama ni ajali ya gari basi ndio maana kumekuwa na safety belts na airbags kwenye gari. Kama ni ndege ndio maana kumekuwa na safety oxygen pamoja na belts wakati wa kuruka na kutua, pamoja na milango ya dharura. Kwa hiyo msemo kwamba ajali haina kinga ni msemo ambao tunatakiwa kama Waafrika tuachane nao. Ni kweli kuna ajali ambazo kwa vyovyote vile huwezi kuzuia 100%, lakini ajali nyingi sana, karibu 85% ya ajali zinazotokea ni kutokana na uzembe wa wanadamu. Na mitigation inaposhindikana au kupunguza makali au madhara ya ajali zinazotokea au hata majanga ya asilia, kutokuwepo na hatua za maandalizi kwa sababu ni mambo ambayo una anticipate. Kama una vyombo vinavyosafiri majini au angani, lazima uwe na kuanticipate kwamba ajali inaweza kutokea, especially majini. Sasa ndugu zangu, tumeshuhudia miezi iliyopita kwamba taifa limetumia zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 18 kwa ajili ya chaguzi zilizotokana na kununua wabunge, zilizotokana na kununua wa madiwani au zilizotokana na baadhi ya madiwani na wabunge waliokuwa wanatafuta maslahi yao binafsi kuhama vyama vyao ili kujiwekea safeguard ya kupata ajira za kuhongwa au kupata nafasi za cheo za kugombea na kuweka nafasi zao za vyeo vyao salama zaidi. Ndugu zangu, chaguzi hizi zilizogharimu shilingi bilioni 18 za Tanzania, kama fedha hizi zingetumika kununua safety boats, kama rais anavyosema kupanga ni kuchagua, safety boat ambazo zina spotlight pamoja na vyombo mbalimbali vya uokozi, safety boat ambazo zina urefu wa futi kuanzia 25 mpaka 60, ni wastani wa dola za Kimarekani 125,000 mpaka 200,000. Kwa hiyo kama zingewekwa kwa pesa za Kitanzania, safety boat ambazo zingeweza kupatrol maziwa kama Victoria, Tanganyika, Nyasa na kadhalika, bilioni 1 pekee ya Kitanzania ingeweza kununua safety boat tatu nzuri sana, kwa maana safety boat moja ni kati ya shilingi za Kitanzania milioni 219 mpaka milioni 381. Kwa hiyo safety boat, kwa hiyo shilingi bilioni 18 zingeweza kununua kila bilioni boat tatu, safety boat tatu. Kwa hiyo tunazungumzia karibu safety boat 54. Na siku ile ambapo walitangaza kusitisha uokozi ati mpaka asubuhi kwa sababu kuna giza, aibu kubwa.
Kama kungekuwa na safety boat 5 tu ambazo gharama yake ni bilioni 2 za Kitanzania, zikazingira boti ile na kuwasha spotlight, zoezi la uokozi lingeendelea nchi nzima. Na atokee mtu mmoja aniambie kama uokozi ungefanyika, zoezi la uokozi lingeendelea usiku mzima, na atokee mtu mmoja aniambie kwamba kama zoezi la uokozi lingeendelea usiku mzima wasingeliokolewa watu zaidi wakiwa hai. Kama vile rais anavyosema, kupanga ni kuchagua. Serikali ya CCM pamoja na rais wake John Pombe Magufuli waliona kwamba kutumia bilioni 18 kwa chaguzi za kipuuzi ambazo hata kura za wananchi hazikuheshimiwa, hata wananchi hawakupewa pumzi na amani kwenda kupiga kura kwa kuzingirwa na FFU pamoja na vitambaa vyekundu kwenye vituo, wakitishwa kwamba lolote linaweza likatokea. Wananchi wakaogopa kujitokeza kupiga kura kwa sababu ya kuogopa kuumizwa. Polisi wanaweza kutolewa mikoa karibu mitatu kwenda kusimamia chaguzi za kipuuzi ambazo kura haziheshimiwi, ambazo uamuzi wa wananchi hauheshimiwi wala haupewi nafasi. Kisha polisi wanakesha usiku kucha wakingojea matokeo ya chama chao cha CCM, huku wakiwa na mwenyekiti na mkuu wa mkoa, na baada ya kuhakikisha walichokuwa wanakitaka cha kupokonya mamlaka na sauti ya wananchi kimefanikiwa, wanafanya sherehe. Watu hawa hawakuweza kukesha usiku kucha kufanya uokozi kwa sababu safety boat hawakuwa nazo, kwa sababu hawakuwa na taa. Lakini wana uwezo wa kuwa na magari ya washawasha, wana uwezo wa kuzunguka nchi nzima na RPG wakitisha wananchi wasiandamane, lakini hawana uwezo wa kuwa na taa ya kumulika kuokoa wananchi wanapokuwa wamepata ajali. What a shame. What a shame. Kwa hiyo kuokoa maisha ya wananchi, kutisha wananchi wasipige kura, kutisha wananchi wasishiriki katika kufanya maamuzi ya taifa lao, kutisha wananchi wasitoe sauti zao kwamba wanataka nchi yao iongozwe vipi, ni jambo la maana kuliko kumulika na kuokoa watu waliozama katika maji. What a shame. Kupanga ni kuchagua. Labda ningesisitiza pia kwamba akaunti ambayo walikuwa wamesema kwamba wanaifanya kusaidia wananchi, wachukue fedha zote ambazo wanataka kufanya nazo chaguzi nyingine za kipuuzi za Magirini 37 pamoja na uchaguzi wa jimbo moja la ubunge. Kwa kuwa Chadema wameshawaachia ninyi CCM mufanye uchaguzi wenu huo wa Magirini, hamna haja ya kutumia fedha hizi. Mwambieni Magufuli, Mheshimiwa Rais Magufuli atangaze anaowataka wachukue nafasi hizo za madiwani katika majimbo haya 37 pamoja katika chaguzi hizo 37 pamoja na huyo mbunge katika hilo jimbo moja la uchaguzi. Alafu hizo fedha badala ya kuzitumia kwenye kampeni isiyo na maana, mna kampeni against who? Wakati tayari mmeshapanga mnataka matokeo yaweje? Take the money, wekeni kwenye huo mfuko mnaotaka kuufanya, kuupanga wa kusaidia wananchi waliopata ajali katika kivuko cha Mv Nyerere. Chukueni hizo fedha za chaguzi 37. Chukueni hizo fedha za uchaguzi wa ubunge wa jimbo moja. Maana mmeshajua, mmepanga kwamba washindi watakuwa wote ni CCM kwa 100%. Hakuna haja ya kupiga kampeni. Hakuna haja ya kupiga kampeni. Chukueni fedha hizo mkawape wananchi waliopata majanga. Labda watatafuta nafasi ya kuwasamehe. Eti tusitafute kiki za kisiasa. Sawa, labda pengine kauli hii iliwahusu wanasiasa. I am not a politician. I'm a person who speaks the truth. The 18 billion Tanzanian shillings which was squandered and misused for fictitious By elections could have been used to buy 54 patrol boats. And the people who died because they were not able to be rescued due to what they called it is darkness could have been saved. Kupanga ni kuchagua. Mmetupa bilioni 18 chooni kwa chaguzi ambazo tayari matokeo mlikuwa mmeshayapanga. Mungeweza kutumia bilioni hizi 18 kununua patrol boats. Kupanga ni kuchagua. Mnatakiwa mwajibike kwa uhuni na uzembe huo. Ati serikali ya Magufuli inapenda kuungwa mkono na kushangiliwa, lakini wakifanya jambo la kipuuzi, jambo lisilo na busara, jambo la kibinafsi, la uchama, la uhuni, la kupoteza fedha za walipa kodi kwenye mambo ya siasa, lakini kushindwa kutumia fedha hizo kwenye mambo ya maisha ya wananchi, ati wasilaumiwe, ati ni kutafuta kiki za kisiasa. What an oxymoron. What an oxymoron.